إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعل الله آخر العهد مني لزيارتكم. والسلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Katika siku yetu hii ya sita kumzungumzia Al-Imam Zainul Abidin, Al-Imam Sajjad, ni kwamba tuko katika ya kuomboleza kitika juu ya yale pata watu ya nyumba ya Mtume katika uwanja wa Karbala. Ni matukio ambayo hayawezi kusahulika. History kwa bahati nzuri imeweza kuhifadhi tukio la Karbala tena katika pande zote za kimadhhabi. Wewe soma historia ya Karbala ila utaona imezungumzwa kwa kina kiasi ya kuwa waweza wewe kwa akili yako iliyokamilika ikaweza kuhukumu hapa kulifanyika dhulma na jeuri zilizo wazi. Lakini kwa nini yakafanyika mambo kama haya? Ni kwamba Al-Imam Hussein wa anakoelekea ni kupoteza uhai wake, lazima alikuwa na lengo asasi na la kimsingi, ndio akayafanya yote yafanya, si kwa lingine ili ni kuhifadhi heshima ya ubinadamu, heshima ya mtu, heshima ya kiumbe bora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalaluhu. Kwa sababu utawala ulikuwa tayari umechukua khatam, umechukua nguvu, umechukua kila sampuli ya uwezo kuutawala Uislamu na dunia kwa sura nyingine. Ilikuwa ni utawala ambao unakwenda kummaliza mwanadamu na kumvunjia haki yake na heshima yake kikamilifu. Kwa ilikuwa hakuna budi kwa mtu kama Al-Imam Hussein alayhi salam kuweza kujitolea kiwango alichojitolea. Na Al-Imam Hussein anasukumwa na mafunzo ya Qur'ani, mfano wa aya niliyoisema hapa, Mwenyezi Mungu akisema walaqad karramna bani Adama, sisi tumemkirimu mno mwanadamu. Karramna, hakika tumemkirimu sana huyu mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, katika kumkirimu kwake tumembeba sisi bara na baharini.
Kuna vipando mbalimbali kabla ulimwengu huu wetu wa leo wa maendeleo. Kulikuweko na ngamia, kulikuweko na farasi, punda na wanyama mbalimbali ambao mwanadamu aliweza kuwatumia katika kufanya usafiri wake na kufanya mambo kadha wa kadha katika ardhi. Sikwambii ulimwengu wetu wa leo, magari, matreni na madege yanayoruka kwa spidi ya kali sana. Wahamalnahum fil barri wal bahri, majahazi, mameli. Leo ukienda mpaka kwenye YouTube hizi uangalie vile vyombo mwanadamu aliweza kutengeneza chombo meli ambayo ndani ni kijiji kizima. Meli inabeba watu 3,000, 6,000. Ndani mna kila kitu, ndani mna viwanja vya mipira, viwanja vya michezo, mna ma swimming pool. Wahamalnahum fil barri wal bahr. Huyu mwanadamu tulimtukuza kiwango hichi. Warazaknahum min at-tayyibat, mwanadamu huyu tukamruzuku vilivyo bora, si chochote tu kile, tulimruzuku vile vilivyo bora, na kila ambavyo si bora kwa mwanadamu Mwenyezi Mungu aliweza kuviharamisha kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu asema tukamruzuku na vilivyo bora. Ukiangalia vyakula vya mwanadamu huwezi kulinganisha na vyakula vya viumbe vingine vyote, hata hayawani. Mara nyingi ukiwatizama hayawani vyakula vyao ni sampuli moja. Kama ni wanyama hawa mbuzi, ng'ombe ni nyasi. Vakila vyakula vingine huwa wanashangaza, si kawaida. Simba, chui na wanyama wa porini kule utaona wanakula wanyama wenzao wale wanyonge kina swara wahakadha, samaki baharini. Viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu mbali na mwanadamu utakuta sampuli ya vyakula vyao na riziki yao ni sampuli moja. Lakini mtizame mwanadamu vyakula anavyokula, anwaha, vyakula mbalimbali, vinywaji mbalimbali, mavazi mbalimbali. Wahakadha mwanadamu ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu, warazaknahum minat tayyibati. Mwenyezi Mungu asema wafadhalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila, bal tukamboresha tukamweka ni bora kuliko wengi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwanadamu kapewa hadhi, kapewa heshima, kapewa manzila, ni katika viumbe vilivyo bora zaidi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanadamu amepewa kitu kinaitwa akili, al-aqlu wal-ilmu. Haya yote Mwenyezi Mungu aliyafungamanisha baada ya kumkirimu mwanadamu, yote utakuta ni mwanadamu mwenyewe ndio anakwenda kuyatafuta, na ikawa ni Mwenyezi Mungu ndio aliyempatia, lakini biwasitati aqli wal ilm. Leo twatembea twenda masafa ya mbali sana kwa muda mfupi, bali tuweza kwenda kona ya ulimwengu, kutoka kona ya ulimwengu mpaka kona nyingine ya ulimwengu kwa sababu ya vyombo vilivyoundwa leo. Nini? Al-aqli, al-ilm. Hapo ndipo alipotukuzwa mwanadamu. Ndio utamuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Muhammadin wa ali, kwamba bil aqli ma ubida bihi arrahman wa maktusiba bihi aljannan, kwa akili ndio anaabudiwa Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu, na ndio inaopatikana kwa akili pepo ya Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu. Bila akili huwezi kupata pepo wewe, ila hiyo ni akili ambayo imeharibiwa, na hapo inakuwa wewe hukumu yako ni kando.
Lakini umepewa chombo ambacho kina mizani ya kupima lililo hakika na lisokuwa la hakika, zuri na baya, jema na ovu, na kila sampuli ya tofauti ya vitu wewe utavitambua kwa akili yako. Mwanadamu ni akili yake. Umbile lako hiyo ni shakli tu, ni frame tu. Rangi utakayokuwa, kimo utakachokuwa, kabila utakayokuwa, namna utakavyokuwa, wewe utabakia ni mwanadamu, lakini umuhimu wako na ubora wako ni akili yako. Ndio utaona haya mabadiliko yote ya ulimwengu leo ya vyombo kama hivi, ma internet na mengineyo ambayo ulimwengu unakuja kuvumbua kwa kasi sana. Havitoki mbinguni hivi vitu, ni juhudi ya mwanadamu kwa kutumia ubongo wake na akili yake. Ikiwa dunia tuweza kuifikisha hapa kwa akili, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile katika kuabudiwa kwake yuabudiwa kwa akili. Huwezi tu kwenda msikitini ukawa wewe utajifanyia mambo unayotaka bila hudhuri, bila khushu'i, bila kumtambua Mungu mwenyewe ni nani na sifa zake, wahaluma jara katika mafundisho ya kidini. Akili. Walaqad karramna bani adama bil aql wal ilm, ndivyo wanazuoni walivyofasiri kwamba mwanadamu amekirimiwa katika akili na ilmu. Al-Imam Hussein alisimama mawqif yale aliyosimama pamoja na wote waliokuwa nao, ni kwa sababu wanaiona ile karama ya mwanadamu inavundwa sasa, inamalizwa. Na Uislamu ndiyo dini iliyohami, iliyolinda heshima ya mwanadamu kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo ikabidi asimame kisimamo kile. Hakuweza kuvumilia kuiona hali ilivyo, na yeye kama imamu wa zama zile amkute mtu dhalim, jeuri na kila sifa mbovu ako nayo, ametawala ulimwengu, na huku akiharibu Qur'an na huku akiharibu sunna ya Bwana Mtume. Ilikuwa haiwezekani kwa mtu kama Imam Hussein ila ajitolee. Na ni kwa kuwa nguvu ya ilmu yake na akili yake Al-Imam Hussein ndiyo iliyomsukuma kufanya mambo yale. Ni ile ile karama ya kibinadamu ambayo yeye ameibeba kwa sura ya isma, kwa sura ya qudwa, kwa sura ya kila ubora, akiona lazima mimi nisimame kuhakikisha kwamba karama ya mwanadamu imesimama mahala pake. Leo ndo tumekaa namna hii, tunazungumza, tunaelezana na mambo mangapi yaliyoasisiwa baada ya tukio la Karbala kuweza kuuboresha Uislamu na kuuendeleza. Mwanadamu ako katika marahil mbalimbali katika umri wake. Kwanza anakuwa ni mtoto mdogo akizaliwa, mtoto mchanga, anakuwa kwenye mimba ya mama miezi 9. Seuze kwamba kabla ya hapo ulikuwa ni chakula aina fulani, ni tunda aina fulani. Lam yakun shay'an madhkura, hukuwa ni mwenye kutajwa wewe. Ukapatikana katika uzao wa mama kwa miezi 9, ukazaliwa ukawa mtoto, wa hakadha ukakuwa ukawa ni shababu barobaro, kisha ukaenda katika hali ya utu uzima na kumalizikia katika hali ya uzee na kumaliza maisha yako. Hizi ni daraja za mwanadamu katika mtiririko wa uhai wake na umri wake. Tuliahidi jana kwamba tutazungumza kuhusiana na uongozi katika vijana, tukizingatia Al-Imam Zainul Abidin yeye akichukua nafasi ya uimamu akiwa na umri wa miaka takriban 23 hivi, kijana bado barobaro. Lakini kabla sijakimbia kueleza vipi twaweza kumkuza kijana awe ni kiongozi wa majali mbalimbali katika mujtamaa, katika kila sampuli ya uhai wa mwanadamu, ningependa kutembea na aya kadhaa kutoa kama mfano ya kwamba mwanadamu au kijana au barobaro ndani ya Qur'ani hakuachwa. Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu anasema katika Qur'an, katika Suratul Kahfi, na hii sura lau waipitia maelezo yake katika tafsiri mbalimbali kabla hujaisoma utakuja ona kwamba ni sunna kuisoma kila Lailatul Jumaa, usiku ule wa kuamkia siku ya Jumaa. Kwa sababu gani? Muna mafunzo mazito ndani yake, ni kwamba kwa uchache we kila wiki unajifunza, unajikumbusha yaliyomo katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu anasema hivi, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, sisi twakusimulia juu yako wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naba'ahum bilhaq, habari zao kwa haki. Ilikuwa yatosha Mwenyezi Mungu kumwambia kwamba kulikuweko na ashabil kahfi hivi hivi, akamsimulia. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu anatumia ibara nahnu naqussu alaika? Ilikuwa ni maneno ndani ya Qur'ani yatosheleza kuwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu anatumia lugha ya kusimulia kwa uzito wa watu kama hawa ashabil kahfi. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, asema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hii ni sura ambayo neno Kahf, Suratul Kahf, limeambatanishwa na watu hawa ambao Mwenyezi Mungu anazungumza, na kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza lugha ya kusimulia kwamba tutakusimulia habari zao hawa juu yako wewe Mtume Muhammad. Asemaje? Innahum fityatun, hao ashabil kahfi walikuwa ni vijana barobaro. Fityatun amanu birabbihim, walimwamini Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu mlezi wao. Wazidnahum huda, kwa kule kumwamini kwao Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaongezea uongofu. Maneno yanasimuliwa ndani ya Qur'an, wa ila yaumil qiyama yatasoma maneno haya. Ni vijana, ni changamoto kwenu kuyasoma maneno kama haya. Vijana wanawakilishwa ndani ya Qur'an al-Karim. Ashabab, fitya. Neno fitya kwa lugha ya Kiarabu ni kwa maana ya shabab, vijana. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Usije ukahurika kwamba imani, uchamungu, khushu'i, unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni kwa watu wazima tena walio pitisha miaka kadhaa huko 45, 50 tena na matasbihi na kusoma Qur'ani na kukaa misikitini sana. La, Mwenyezi Mungu anasema hapana, hao ashabil kahfi ambao tulihifadhi habari zao ndani ya Qur'an ni fityatun, ni vijana walimwamini Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu, na Mwenyezi Mungu akawaongezea uongofu juu yao, na mpaka leo na kesho na ila yaumil kiyama tutazungumza habari zao hawa vijana. Kwa hiyo kijana, unao nafasi wewe Katika kumcha Mwenyezi Mungu, katika kutekeleza ya Mwenyezi Mungu, katika kufanya anayotaka Mwenyezi Mungu, katika ridha ya Mwenyezi Mungu, na katika kila majali ya maisha yako, ni kwamba wewe siku zote watakana utembee na mwenendo anaotaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii ni Qur'an. Mwenyezi Mungu anatupa mfano wa kijana nabii min al-anbiya illah, Nabii Ibrahim alayhi salam alipoinuka akawa anaona jamii yake mambo wanayoyafanya ni ya kiajabu ajabu. Watu wanaabudu masanamu, mambo yale kwa fitra, na kwa kuwa yeye atakuwa nabii yalikuwa yanamkera sana. Akili haikubali kwamba watu watengeneze vyombo, vifaa fulani, madubasha fulani, kisha wayaabudu, vitu ambavyo haviwezi kuwanufaisha wala kuwadhuru. Nabii Ibrahim, Qur'ani inatusimulia, inasema watallahi, anakula kiapo Nabii Ibrahim, la akidanna asnamakum, wallahi wallahi nitayavunda haya masanamu yenu, nitawafanyia vitimbi nyinyi. Baada an tuwallu mudbirin, baada ya kuwa nyinyi mmetoka mjini, mmetoka nje, mimi nitafanya vitimbi juu ya hivi. Mnaabudu vipi magogo mlioyachonga wenyewe, mawe mlioyachonga wenyewe, mnaabudu vipi? Hayavumiliki haya. Ni ile hamasa na jazba za ujana. Nabii Ibrahim hakuweza kuvumilia akiona jamaa zake wako katika nini? Upotofu. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema faja'alahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Basi Nabii Ibrahim kweli alitekeleza waadi wake, akayavunda yale masanamu na akalibakisha kubwa lao, ili wale wenyewe wakija ile mikubwa ile ya kishirikina ione kwamba vipi, mbona mbakishwa huyo tu. Mwenyezi Mungu asema qalu man fa'ala hadha bialihatina. Waliporudi wakashtuka sana, nani amefanya vitu kwa hivi? Man fa'ala hadha bialihatina, nani aliyefanya vitimbi hivi kwa waungu wetu? Innahu lamina dhalimin, hakika huyu ni dhalimu wazi, huyu anatudhalilisha namna hii, miungu yetu, heshima yetu, ibada zetu. Mwenyezi Mungu asema qalu, wakasema wenyewe sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wakaambizana wao kwa wao, wasema tumemsikia sisi kijana barobaro, amejaa hamasa, amejaa nguvu, haogopi, harudi nyuma. Yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Nabii Ibrahim. Akiwa kijana hakuweza kuvumilia uovu na upeo wa ujinga wa jamii yake, ilibidi lazima adhihirishe misimamo yake. Kwa Qur'ani inatupa mifano mizuri sana ya kuweza kuitizama wakati tunapokuwa kama vijana, tusije tukaona hatuna nafasi sisi katika kuiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Nafasi iko kubwa sana, na Qur'an imetoa mifano mizuri mizuri mbali mbali. Mimi nanukuu baadhi ya hizi aya ili kuweza kuona kwamba kama vijana hatujasaulika sisi. Twende kwa hadithi za Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuhusia mmoja katika maswahaba zake akiitwa Abi Dharr. Huyu alikuwa ni kijana alipokuwa amesilimu na kushikamana na Bwana Mtume, alikuwa ni kijana barobaro. Bwana Mtume akawa anamuhusia akimwambia hivi, Ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, ightanim khamsan, tilio muhimu mambo matano, kabla al-khams, kabla hayakuzukia matano. Usipotilia muhimu mambo matano, wojue kuna mambo matano yatakufuata wewe. Akamwambia hayatuka kabla mautika, fanya upesi katika uhai wako, ufanye yaliyo mazuri, yaliyo ya kheri, kabla mauti hayajakufika wewe. Kuna hisabu nyingine huko. Wasihatuka kabla sakamuka, nasiha yako kabla ya ugonjwa wako. Fanya haraka sana wakati una afya yako nzuri, siha yako iko sawa. Fanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kabla hujaingia katika unyonge wa maradhi na mengineyo ya kudhalilisha wewe katika afya. Wa firahuka kabla shughulika, tumia ile faragha yako kwenda kufanya ibada mahsus kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'an, kusoma nyuradi, kusikiliza mawaidha, kuhudhuria kwenye majalis kama hizi ambazo mahsusi hupangwa wakati wa faragha, time kama hizi ambazo tunajua watu wametoka makazini, utarajia ukumbi kama huu umejaa. Bwana Mtume anamuhusia Abu Dharr, amwambia wa firahuka kabla shughulika, tumia faragha yako kabla hujaingia katika shughuli za kimaisha. Kisha amwambia washababuka kabla haramik, na uchunge ushababu wako huo, uangalie vizuri ubarobaro wako huo kabla hujachakaa wewe, kabla hujakuwa mtu mzima na ukawa mzee. Ni stage muhimu sana hiyo, si maskhara. Bwana Mtume anamwambia nani? Abu Dharri, amwambia waghinaka kabla fakrika, pia utizame utajiri wako, kila alichokuruzuku Mwenyezi Mungu usije ukakifuja ovyo ovyo, itakuwa ni hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Haya maneno Bwana Mtume anamuhusia sahaba wake mtukufu Abu Dharri. Al-Imam Ali bin Abi Talib anasema badir shababuka kabla haramika, uhai yani ufanye bidii usije ukaupoteza, usije ukapoteza fursa ya ushababu wako, ubarobaro wako kabla hauja kupotea huo, kwa sababu ukishakwenda huo ndio ule msemo unaosema laita shabab yaudu yawman, itakuwa majuto sasa, unatamani ule ubarobaro ukurudie. Stage hii ya ubarobaro ni stage moja muhimu sana kama kijana ujue, kwa sababu unapokuwa mdogo huo unataka ufikie katika marhala hii, katika kiwango hichi, kwa sababu ni nguvu uko nayo, afya, akili ndio inataharaki vizuri sana, fikra zako, na ukikuepuka ubarobaro huo unatamani urudi katika pale. Kwa hiyo ni sehemu mbili ambayo wewe katika umri wako huwa unapigania wewe ufike, na ukivuka wataka urudi. Kwa hiyo ni stage muhimu sana hii ambayo yatakana mtu awe makini nayo. Bwana Mtume katika maneno yake mengine anasema inna lillahi malakan, hakika ya Mwenyezi Mungu ana malaika makhsus, yanzilu kulla lailatin, huwa anashuka kila usiku, fayunadi, akawa yunadi malaika yule, ya abna 20 jiddu wajtahidu, enyi vijana mliofika umri wa miaka 20, yani hapo ndio ubarobaro unakolea hapo. Jiddu, kuweni serious, kuweni na hima na umuhimu wa mambo yenu, hasa katika mambo ya kidini. Wajtahidu, na mfanye juhudi kubwa sana katika ilmu, katika kufahamu mambo, katika kuwa na ujuzi na mengineyo katika maisha ya kibinadamu. Alimamu Ali anasema alayhi salam, shay'ani la ya'rifu fadluhuma illa man faqadahuma. Alimamu Ali anasema vitu viwili mtu hawezi kujua fadhila zake mpaka vimwepuke vitu viwili hivi, ashabab wal afia. Neema mbili hizi, vitu viwili hivi, huwezi kujua utukufu wake na ubora wake mpaka vikupotee wewe. Tunao wazee hapa wanajua wakati wa ujana wao na ushababu wao walikuwa wakifanya mambo gani. Kwa hiyo wanatamani wawe watarudi katika zama zile. Kwa hiyo Alimamu Ali anasema uchunge sana siha yako, afya yako na nini na ubarobaro wako kabla haujakuondokea, ni kwamba wewe umeutumia kwa njia inayofaa, kwa njia iliyo bora zaidi. Hizi ni hadithi za Bwana Mtume na za maimamu mithli Imam Ali zikieleza stage ya barobaro ambayo ina umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu kwa jumla, haswa tukizingatia kwamba mwanadamu ni kiumbe aliyekirimiwa. Hakuna stage katika marhala ya mwanadamu kwenye umri wake ila ina umuhimu wake, na stage yoyote inapokwenda ikafanyiwa ubaya na ikawa haikutumika vizuri, hakuandaliwa, hakufanyiwa yale yanayotakana, basi natija huwa ni ya kutisha na ya kusikitisha, na kuangalia mujtama ni wenye kuporomoka, ni wenye kuvia, mujtama ni wenye kuonekana ni mujtama uliokufa, sio mujtama ulio hai, hasa tukimzingatia kijana kama nini, mti wa ugongo, uti wa ugongo wa mujtama wa Kiislamu. Ndio utaona wengi waliokuweko katika uwanda wa Karbala wakiwa na Al-Imam Hussein, wengi walikuwa ni vijana vijana, akina Jaafar ibn Aqil, akina Abdullah ibn Aqil, vijana ndio walikuwa sambamba na Al-Imam Hussein wakisikiliza oda na maelekezo ya Al-Imam Hussein namna gani wataweza kupambana nalo jeshi kubwa kama lile la watu takriban 4,000 wamewazunguka. Hawa wale wenye field tu katika uwanda wa Karbala, seuze wale ambao walikuwa wamezunguka huku na kule wakihakikisha ikiwa mambo yamelemea wao wameingia. Vijana wengi walikuwa ni vijana ndio waliomnusuru Al-Imam Hussein katika uwanda wa Karbala kuhakikisha lengo la Al-Imam Hussein linapatikana, kwamba wao ni sehemu, ni juzu ya harakati za Al-Imam Hussein, na kwamba zitazungumzwa ila yaumil kiyama katika majalis kama hizi, wanatajwa na wao wamo katika kumbukumbu za kukumbuka kadhia nzima ya Karbala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alinusuriwa na nani? Vita vyake mbalimbali alivyopigana, walikuwa katika safu ya mbele ni vijana wakiongozwa na nani? Al-Imam Ali ibn Abi Talib. Al-Imam Ali ibn Abi Talib akisilimu akiwa na miaka 10. Manake alizaliwa mwaka wa 30 baada am fil. Kwa hiyo akisilimu Bwana Mtume ana miaka 30. Bwana Mtume Imam Ali akizaliwa Bwana Mtume ana miaka 30. Akifika miaka 40 Bwana Mtume apewa utume. Al-Imam Ali ana miaka mingapi? 10. Hii ni hesabu ya haraka haraka. Bwana Mtume akihajiri Madina Imam Ali akiwa na miaka mingapi? 23. Imamu ile miaka ile ile ya Imam Ali Zainul Abidin akipokea nini? Uimamu wake. Mwaka wa kwanza wa pili Hijiria Badri, Imam Ali ndio anaongoza vita vya Badri, Uhudi, Khandaki, Hunaini wa hakadha. Na huku nyuma akuna Bilal ibn Rabah, akuna Abu Dharr al-Ghifari, akuna Ammar ibn Yasir na wengineo, akina Muadh ibn Jabal. Vijana shekhe ndio wameweka ile front line kuhakikisha wanapambana na adui. Kwa vijana mna dauri ya msingi sana katika kuusukuma Uislamu, na kila zama zina sura yake ya vita. Kila zama, kila zama lazima tujue twapigana vita sampuli gani katika ulimwengu wetu wa leo. Lazima tulijue hili na tupate viongozi wa kuweza kutathmini hali ilivyo na mazingira yalivyo, na kuhakikisha kwamba tunapambana na adui kwa sampuli ya sura yoyote atakayokuja nayo. Sio kughuri vijana na kukwambia alshabab, neno latumika lile lile shababu, lakini ni yale maneno ya Imam Ali anayosema kwamba kalimatun hasana yuridu biha albatil, neno la haki kabisa, lakini linakusudiwa nini? Uovu. Wamewaona vijana kwa faragha, hawana mbele hawana nyuma, wamelemewa na dhulma mbalimbali. Sasa nakuja na kuwashawishi wachukue silaha za sampuli mbalimbali na nini, waingie maporini, wafanyeje wafanyeje na waharibu mabongo zao. Sio vita hivi ambavyo vyatakana kwa wakati huu. Haraka zile zilikwenda wapi? Nasikitika kuyazungumza haya nikichunga wakati. Zilienda wapi? Muflis, zilimalizika. Lazima tujue ni wakati gani twapambana na mapambano aina gani kama vijana, si kudanganywa. Vita viliopo leo ni vita vya kifikra, vita viliopo leo ni vita vya kiilmu, vita viliopo leo ni vita vya kiuchumi. Wahaluma jara, sio kushika silaha. Kwa hiyo tuchunge sana tunapokuwa kama vijana, tusije tukahamasika na kuweza kudanganywa kirahisi kwamba tukaona kwamba nguvu ninayo, uwezo ninao na naweza kafanya. Nguvu yako na uwezo wako na harakati za akili yako ziweke mahala pako, na utajikuta wewe unaunusuru Uislamu bila kuleta hasara yoyote katika ulimwengu. Mpaka hapa inshallah nitasimamia. Inshallah kesho tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaeleza namna gani kijana anaweza kuwa kiongozi katika mujtama wa Kiislamu, na tuweze kuchukua mifano mbalimbali ili tuweze kuhakikisha tunaitabikisha katika maisha yetu kama vijana. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalibin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.